Neno la vita, ile ni vita. Mpaka kocha wao nafikiri ulimuona sababu alizokuwa anafanya. Katoa wawili, katoa wawili, kaingiza wawili, yani alikuwa anabadili mpaka mwishoni akaingiza tena wawili, kamaliza sabu zake zote tano. Mpaka barakoa akaivalia kwenye sikio, nafikiri kila mtu kaona.
Kapangusa gia zote unaambiwa.
Kaka, hii Simba mimi siku zote naambiaga watu, hii Simba nyie hatari, mlikuwa mnafanya masiara. Nafikiri kuanzia kesho na kesho kutwa hata nyie wanahabari wote sasa hivi mtajua kwamba sisi Simba ndio wawakilishi wenu wa Tanzania. Wale wengine wote wataendelea kupanda matembele, sisi tutakuwa tunaendelea kupanda ndege.
Watatusupport.
Kaka anaibisha huyo ana matatizo yake mwenyewe binafsi. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Waelekeze.
Waambie.
Waambie.
Una neno lolote kwa kocha ambaye amekianzisha kikosi chake kule rasmi Kongo cha kimataifa?
Kaka, yule kocha nafikiri kila mtu anamuona, na ndio kwanza mechi ziko chache hizi hapa alizocheza. Hata ile siku na Azam nafikiri wakati mnanioji nilikwambieni. Vita hapo uwanjani, huyu kocha kajua na taarifa zimemfikia. Kwa hiyo hata uchezaji wake na Azam anacheza tu kawaida kawaida. Shughuli tutaifanya Kongo. Kila mtu kaona. Watu wote leo wametoka hapo, mambo bulbul. Si umeona jamani? Kila mtu anajua Simba nyati, Simba sio kuku. Pasi zile umeona kama kawaida. Vita wale walikuwa wanapumulia gesi. Walikuwa wanapumulia gesi. Kaka, hii Simba hatari. Siku zote mimi naambiaga watu hii Simba kaka hatari. Kuna watu mnavyoona hapa japo hamwajui wengine. Wametoka hadi Moshi kina Ninkia nao hapa hapa. Wamekuja kwa ajili ya burudani ya Simba, jinsi shughuli inayofanya. Tanzania hii timu inayojulikana, mimi nakuamini siku zote ni Simba Sports. Ndio maana hata lebo yetu hatuna mambo mengi tu, Mlima Kilimanjaro, Visit Tanzania. Wenzetu wajulikani mpaka wanahangaika wanaeka ramani ya Afrika wajulikane. Hawajulikani wale kaka. Simba kaka hatari.
Unawazungumziaje wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili ambalo limepita na sasa hivi wanakiwasha Simba? Kwa kile ambacho walichukua wanakitarajia viongozi, ndio hicho ambacho kinaonekana kwa wachezaji wale.
Kaka, unajua magoli, nafikiri hata kwenye msafara mmemwona yule aliyotangulia kutoka yule. Yule magoli kaka anaona kule, haoni hapa. Kuna mtu alikuwa anamjua Chama? Watu walikuwa hamjui Chama. Lakini magoli wale aliowaleta wote anajua kabisa wachezaji kwa timu yetu ya Tanzania, uchezaji wao uko vipi na klabu bingwa sisi tunahitaji nini. Na target ya viongozi wetu walikuwa wanajua sisi tutafika robo finali. Lakini mimi ninavyoiona timu, kombe sisi tunabeba. Kombe ili tunachukua.
Waambie, waambie, waambie.
Atakayebisha wala matatizo yake mwenyewe. Na mimi nachoomba tu wachezaji wetu ile ukabaji wao waongeze pale mara mbili, na kasi ikija hapa nyumbani tuongeze.
Tunawa surprise tu.
Tukimpiga mtu goli moja tusilizike nalo sana, tupige za kutosha. Hawa jamaa zetu tunaocheza nao biashara hii Alhamisi, wao ndio wa mfano kwa timu zingine. Kila atakayetuona kama vipi, wengine wasije uwanjani waseme wapewe pointi 3 na magoli 3, tukienda tunaenda kudhalilika. Kaka, Simba ni hatari siku zote, mimi nakwambia ni Simba hii ni hatari. Kaka, nyoka bebi kwenye tenga.
Watu wanasema Tadeo sio, lakini
Ala la la la.
Bana
Kaka, wewe umeona
Tuache kidogo.
kuna mtu
shughuli zake. Yule achana naye, yule achana naye.
watu wanasema sio bado.
Kaka, mimi sijaona kiungo kama yule kwa Simba kwa miaka 10 ya nyuma niliona mimi. Sijawahi kuona kiungo kama yule pale Simba.
Tadeo mmoja
Kila unapoona, yani kila tukio yeye yupo. Kila tukio yeye, yani mimi mwenyewe yule anacheza namba 6, yule anacheza
Kawavuruga viungo watatu wa AS Vita rafiki yangu.
mpaka akaanza kumchezea rafu
namba 4. Si umeona mzee Onyango alivyotulia pale nyuma na mwenzake wao. Wale mimi naitaga wazee sugu.
yule waziri wa ulinzi yule,
Wale ni wazee sugu, kila mtu ameona. Wewe si ulimuona mjomba wao alikuwa cheki. Wewe uliona meno ya wao, uliona meno ya Onyango siku ile? Ukisikia wazee sugu ndo kama wale. Ile ilikuwa kazi na kila mtu sikaiona. Kaka, Simba ndio itakayetutoa kimasomaso sisi wa Tanzania. Hizi nyingine hizi zinabebwa tu kimtindo mtindo.
janja janja tu
We kama goli la jana jamani. Endelea ndugu.
Unazungumziaje mchezo wa marudiano ambao AS Vita atakuja hapa Dar es Salaam?
Hapa vita wale sana sana wakiwa wajanja wale waje kupaki lori. Tena sio lori, waje kupaki container. Hapa wamekosa sana sana hizi zile tano zile zinarudi kwao kaka.
wazibe goli kabisa, zarudia na shida
Tano zinarudi kwao.
Simba hii
nao wale Simba
Simba hii Simba Ulaya pasi milioni kila mtu ataziona hapa kwa Mkapa toki mtu.
Kwani Simba gani muulize yeye mwenyewe si anaijua?
Watapigwa pasi wale. Wewe mwenyewe Simba si unaiona?
Unaiona?
Pasi zinazopigwa Simba wewe unaangalia hadi mwenyewe unaona kizunguzungu.
Yani.
Unaangalia unaona kizunguzungu.
Wewe goli jana lile vipi?
Waarabu wanawasikia.
Kaka, wale Waarabu sisi tuna style ya kucheza na Waarabu. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Ndio style tukaicheza na Waarabu. Waarabu wanatujua. Simba sisi asili yetu si Waarabu. Wakina Luwei wale pale, sisi ndio watu wa kwanza kuvaa jezi, sisi ndio watu wa kwanza kuvaa viatu. Sisi ndio watu wa kwanza kupanda ndege, Simba Sports kaka. Sisi ndio watu wa kwanza kukaa mjini, wenzetu wanakaa mjini wale. Wanakaa mjini.
Wakamata
Kidimbwi FC.
Yanga wanajikubali, wanasema kwamba hawajafungwa kwenye ligi.
Kaka, wale airport hapa akija mchezaji sio walikuwa wanambeba. Sisi Simba umeona nani tumekuja kumbeba?
wanambeba engineer S kwenye majukwaa.
Sisi hapa hata angekuja Messi hapa, tusingekuja airport.
Tumekuja hapa airport leo kwa vile wachezaji wetu walichotupa, jamaa zetu walikuwa wanaishi maisha ya kukalili. Leo mnakula 7, walishia 5 wale, leo zinaongezeka. Kaka, aibu. Kaka, aibu.
Hawaonekani leo, hawaonekani.
Wamekwama kaka, unajua wamekwama. Naona hata wewe nao umekwama.
Hawaonekani.
Naomba unipe kikosi cha kwanza ambacho ulichokitazama yeye kwa kocha huyu.
Hawaonekani.
Mtuelezee goli la jana.
Goli lile la jamaa zetu wa nani Kidimbu FC. Jamani, si kila mtu kaona jamani.
Ile sio goli ile.
Nilimuona station moja Ali Maaya anachambua, afu anaona hata aibu hata kuongea ukweli. Kila mtu ameona. Unajua sasa hivi mpira sio kama zamani. Wao wenyewe ukiwauliza sasa hivi jamani lile goli sio goli, hakupi majibu sahihi, lakini sisi tuachane na wao, sisi tunaangalia yetu.
Azam TV naona kila kona.
Kule na wao sisi tushatoka. Sasa hivi target yetu kama mnavyoona. Sisi target yetu tunacheza na mabingwa wa Afrika.
Tuangalia kwetu.
Huko watu tayari cheche. Sidhani kama Kongo huko kuna amani mpaka sasa hivi. Kaka, hii hatari Simba, mimi nachokuambia kikosi.